Kwa muda mrefu mimi wakati nakaa hapa
Ndio.
na mimi nilikuwa hamjui, nilikuwa nashindwa hata kuandika.
Aha.
Huwa nashindwa kwa sababu mambo ni mengi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nimekaa kwa huo muda tangu mwaka jana, niseme hata juzi tu hapa nilikuwa nashindwa,
Mm. Mm.
lakini ghafla nikaona nimeanza kushindwa, naandika, naweza nikafanya chochote.
Unaandika.
Tangu mwaka jana mpaka juzi ndo kwa mara ya kwanza naingia darasani
Mm.
na wanafunzi wanasema sasa kidogo tumeanza kukusikia, tumejua kumbe unaweza.
Mm.
Ndo mimi nikawaambia juzi, ndo juzi nikawaambia nilikuwa naumwa.
Mm.
Wanasema toka mwaka juzi na toka mwaka jana, nawaambia ni kweli nilikuwa naumwa. Kwa mara ya kwanza tangu mwaka jana mwezi wa 5 juzi ndo sasa nimeanza nikiwa darasani naweza nikazungumza kitu na wao wakasema umezungumza kitu ambacho tumejua. Kabla ya hapo nilikuwa siwezi. Ndio nasema wengi hapa walikuwa hawajui hiyo kitu.
Ndio.
Nilikuwa naweza kidogo nikitumia simu. Na zaidi hapo nilikuwa siwezi.
Mm.
Nilikuwa siwezi kuandika, siwezi nikazungumza. Tukutana huko njiani, nikizungumza tu kidogo na mimi naishia hapo hapo.
Mm.
Lakini kwa sasa ninaweza kama hivi nazungumza.
Mm.
Maana nasema Mungu amefanya mambo makubwa mno.
Mm.
Juzi mchungaji alikuja pale tuzungumza naye, ila na wote wawili hawakujua.
Mm. Kweli.
Wakati wanaenda shule siku ya kwanza safari hii, mke wangu nikamwambia we nenda shule, mimi leo sijisikii.
Mm. Mm.
Ni kweli nilifikiri sasa kule shuleni naenda kusema nini? Kuzungumza siwezi, kuzungumza kitu chochote siwezi.
Mm.
Lakini juzi tukiwa kwenye kikao yeye mwenyewe akashangaa, kumbe unazungumza.
Mm.
Kwa mara ya kwanza akiwa watu alikuwa na wenzangu sasa darasani na kwenye kikao, ndio mimi ndio nazungumza nao pia kwa mara ya kwanza.
Mm. Mm.
Naambia nafikiri tufanye hiki, tufanye hiki. Hata mkuu wa shule akashangaa, imezungumza wewe? Naambia ndio mimi. Niseme mimi kila wakati wanamwambia nashindwa hata kusema, lakini Mungu anajua.
Mm.
Mungu, narudia tena, Mungu anafanya nini?
Anajua.
Anajua. Kwa kila ambacho ameamua kufanya kwa ajili ya maisha yetu, Mungu anaweza.
Mm. Mm.
Kama kuna mtu anafikiri Mungu ni wa wasiwasi, I say Mungu anaweza.
Mm. Mm.
Amefanya mengi kwa ajili ya kwangu mimi, kwa ajili ya familia yangu.
Mm. Mm.
Kila wakati nimekuwa namuona Mungu.
Mm.
Namuona Mungu kwa kila kinachofanyika kwa ajili ya maisha yangu.
Amen.
Namshukuru Mungu sana sana sana. Mkumbuke nilikuja hapa nikiwa siwezi kuzungumza. Wale wa mwaka juzi wanajua.
Mm.
Nilikuwa na makoti mawili au matatu ili niweze kuwa hapa.
Mm. Mm.
Lakini leo niko hivi.
Mm.
Na hata mara ya kwanza kuzungumza hapa ilibidi mke wangu azungumze kwa niaba yangu.
Exactly.
Kwa leo niseme mama, inatosha sasa. Nitazungumza mwenyewe. Yanayonihusu mimi hapa nitafanya mwenyewe.
Oh.
Mungu ameshafanya kwa ajili ya kwangu mimi na familia yangu. Niseme kwa hili tu inatosha, kwa hili tu Mungu anajua. Amina.
Sikujua.